Watanzania mumetapeliwa, yaani Tanzania wote mama amewatapeli. Hebu tuangalia, inasemekana kulingana na tume ya uchaguzi ya Tanzania ya kwamba watu milioni 32, 32 million out of 37 million, 32 million out of 37 million ndio walijitokeza kufanya kupiga kura. Hapo hapo watu walikuwa kwa barabara kwa maandamano. Hawa wenye walikuwa kwa maandamano ni wagani na hawa wenye walifanya voting ni wagani? Mumetapeliwa, mumetapeliwa. Kama hajatapeli sisi, kama hajatapeli wa Tanzania, hebu niambie. Juzi gazeti la Kenya lilikuwa limeandika ya kwamba uchaguzi wa Tanzania ni Samia versus Suluhu versus Hassan, yaani ni yeye, ni yeye, ni yeye. Alafu tuliona kwa mabarabara za Tanzania malori inasemekana imebeba mahindi, lakini ilipovamiwa ikapatikana kura za wizi ndani zimeibiwa. Sasa mama alikuwa ni peke yake katika sanduku la kura, alafu anachibia mwenyewe. Hebu nani alikuwa anaibiwa? Si hakuna Tundu Lissu yuko, hakuna mwenye alikuwa wanang'ang'ania na yeye, hakuna mpinzani wake. Nani alikuwa anaibia? Wakavamia kile kituo kimoja, yule mwenye mkuu wa kituo alikuwa huko ameweka sahihi ya kwamba amepata kura. Wananchi wakajaribu kuhesabu kura wao wenyewe, wakapata yule mwenye anaandika vitu tofauti na kura yenyewe imepigwa ni tofauti. Sasa mama anachibia mwenyewe, yaani ni mtu anakimbiza kifuli chake mwenyewe, yaani mtu anakimbiza kifuli chake mwenyewe. Sasa itakayofuata ni nini? Mama Samia Suluhu, hebu niambie kama ni ukweli kura milioni 31 ilipigwa, imehesabiwa siku moja, siku ya pili akatangazwa. Tumezoea uchaguzi. Hebu niambie uchaguzi gani umewahi fanywa siku moja, siku ya kesho yake imetangazwa? Hakuna, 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 hakuna. Ni kura gani? Ni wakati gani? Ni rais gani tumewahi fanya uchaguzi eti kura milioni 31 inafanyiwa hesabu siku moja, kesho yake imetangazwa anakuta na kuapishwa? Kuna mahali tumetapeliwa. Huu ni utapeli wa hali ya juu, tumeugundua. Mama wewe ndio ulikuwa hata kama ungepata milioni 1 ulikuwa unaitwa mshindi. Hebu niambie, tangu nchi izaliwe eti kura imepigwa leo, siku moja imehesabiwa kura milioni 31 kura kutoka maeneo mikoa yote. Hebu niambie mikoa ya Muungano kutoka Zanzibari, kutoka Tanganyika bara, eti mikoa yote kwa siku moja kura zimepigwa, zimeletwa, zimehesabiwa kwa siku moja, kura milioni 31. Hiyo ni utapeli wa hali ya juu. Na sometimes nasema afadhali wezi wanakuwa na akili, wenye wanaiba wanakuwa na akili. Sasa hii ni wizi wenye hauna akili. Hata wakati unaiba, iba na akili, iba na akili. Hebu niambie, Watanzania kutoka mwanzo, sio saa hii, Watanzania walikuwa wanasema hawapigi kura. Watanzania wamesema wataenda maandamano, na ukweli tuliona maandamano. So wenye walienda kupiga kura ni nani na wenye walienda kufanya maandamano ni gani? Eti milioni 32 kati ya milioni 37, tuseme hao wengine wamekufa. Najua kura haijawahi pigwa na watu wote. Kuna hiyo wakati wa kufanya voting, kuna wengine ni wagonjwa, wengine wako nje ya Afrika, wengine wako nje ya Tanzania, kuna wengine ni wagonjwa, wengine wamekufa. So kura haiwezi kuwa asilimia 100%. Sasa wamepiga kuliko hata ile walikuwa wanapiga hata wakati hakuna maandamano. Wamepiga wengi kuliko wenye wanapiga wakati hakuna. Sasa hebu niambie, Watanzania walisema hawapigi kura, Wananchi, ingia katika mitandao, sidanganyi, ingia kwa mitandao, walisema hawaendi kupiga kura. Haya, hiyo siku tumeona wakiwa kwa barabarani wakifanya maandamano. Haya, tuache hapo tuache hapo tu. Itakuwaje eti wamepiga kama vile kawaida, yaani ni kama wote walipiga, alafu kula milioni 31 kwa siku moja imehesabiwa. Wakati anaapishwa kulingana na katiba inasema wakati rais anaapishwa anaenda katika uwanja wa kimataifa, uwanja wa kimataifa, wananchi waalikwe pale wakuja kushuhudia, maana wao ndio wamechagua, wao ndio wameandika. Wacha niwaambie, kiti chochote cha kisiasa, hii ni ubunge, udiwani, uraisi, kuna wengine tuko na magovernors, wengine tuko na senators, women rep, ni wananchi wanaandika, wao ndio wanachagua, wao ndio wenye nchi, wao ndio wenye kupeana kazi. So wakati wamepeana kazi, wakati wa kuapishwa, lazima wenye wamekuandika wakuje pale. Sasa niambie, mama ameenda kujiapisha kisirisiri, na wacha niwaambie, ile mkutano wa uapishaji inafaa kuwa live. Sasa ile ya tuliona huko ya kipumbavu haikuwa live, ili walirekodi, ilikuwa imerekodiwa ikaachiliwa baada ya wametoka wameenda kujificha. Mbona ulazimize watu kuingia kwa kiti mali utakikani? Saa hii angalia, saa hii nilisikia akiongea kwamba eti wenye walikuwa wanaandamana Tanzania sio wa Tanzania, ni wa Kenya. Alafu kama ni wa Kenya walikuwa wanaandamana Tanzania na wakapigwa marisasi, matanga iko wapi? Matanga wa Tanzania ndio wako na matanga, vijana wao wamekufa. Hebu niambie, wale walipigwa marisasi, hata mmoja Mkenya kwa wapi? Ni wa Tanzania. Na ajabu ni kwamba watu mandugu zetu wa Tanganyika bara, mandugu zetu wa Tanganyika bara, mama sio Mtanganyika, ni Mzanzibari. Mama sio Mtanganyika, ni Zanzibar. Wenye wanapigwa marisasi ni wa Tanganyika bara, so wao ndio wapumbavu. Wenye wanafaa kukufa Tanganyika bara, wenye wanafaa kutekwa Tanganyika bara, wenye wanafaa kupigwa risasi Tanganyika bara. Lakini Zanzibari wao ni watu wastaarabu, wenye wanaongoza ni Zanzibari, wenye wanakaa na amani Zanzibari, wenye wao kimaendeleo, maendeleo yanapigwa kubwa kubwa Zanzibari. So Watanganyika muko katika nchi ya panda, mumetapeliwa na mpaka mkatapelika, yaani mumetapeliwa mpaka mkatapelika, mumetapeliwa mpaka mkatapelika. Maana ni nini? Hebu angalia utekaji ndani ya nchi Zanzibari, hakuna hata mmoja. Hebu niambie mwenye hata mmoja ametekwa Zanzibari, hata mmoja mwenye ametekwa wa Zanzibari. Hebu niambie hata dini, hata kama iwe ni dini ya Kiislamu ama ya Kikristo Zanzibar, hakuna dini imefungwa, hakuna kanisa imefungwa Zanzibar. Hebu niambie, wakati wanapigwa marisasi Zanzibar, hakuna hata mmoja alipigwa risasi. Wenye wanapigwa Tanzania bara. So wenye wanafaa kukufa ni wapi? Tanzania bara, sio wa ndani. Wale kazi yao waongoze. Ndugu zetu, ndugu zetu, ndugu zetu, tunawapenda, ndio maana tunawatakia mema. Kumbuka haya ni mawe, niliwaambia ni mawe Mungu ameinua, yanaongea kwa niaba ya. Kama ni Wakenya walikuwa wanaandamana wakapigwa marisasi, hebu niambie Mkenya mwenye amekufia Tanzania ni nani? Na niwaambie, najua niliwaambia ya kwamba Kenya ni superpower. Ukisikia superpower ni Amerika. Mwamerika mmoja akikufa, Mwamerika mmoja akikufa, Mwamerika mmoja akikufa ni kama watu 1,000. Sasa Tanzania mkijaribu muue Mkenya mmoja ni watu 1,000 tunaua wa Tanzania. Yaani mkiua Mkenya, hii ni superpower. We are superpower. Mkenya mmoja anaenda na Watanzania ngapi? 1,000. So superpower, Mumarekani mmoja akifariki, hao akina Wapalestina hawa 1,000 kifo yao. So hebu niambie, eti Mkenya amekufia mmoja amekufia Tanzania, ulisikia wapi? Ni Watanzania mnauawa na mnauawa kwa sababu nyinyi makosa mko nayo, nyinyi ni Watanzania bara. Huo ndio ukweli wa maneno. So mama, wacha kutapeli Watanzania. Kwa sababu ya nini? Watanzania wakuenda kupiga kura, walipiga kura ni Wazanzibari tena wachache, hawazifika hata 1 million, milioni 1 hawafiki, hawafiki milioni 1. Kweli kabisa, kweli kabisa, wenye walifanya uchaguzi hata milioni 1 wakifika. Haya, zile malori tuliona kwa njia siko na sanduku, siko na kura ndani, zimetikiwa. Mama Samia Suluhu, lori siko njiani, wameweka eti ni kutoka nje ni gunia magunia ya mahindi, lakini ndani kumbe ni masanduku ya kura na imekuwa imetikiwa. Sasa mama, kuna upumbavu fulani hapo, yaani kuna hesabu ingine hapo ya kijingajinga, kuna hesabu ya kijingajinga eti ni wewe peke yako uko pale unang'ang'ania na kiti, alafu tena unachimbia mwenyewe. Wewe uko peke yako, umekataa wengine wasisimame kwa sababu unatumia mamlaka vibaya. Nilikwambia siku moja kuna niko hiyo hiyo itakuja kesho. Hiyo ni point ingine. Next clip, kuna vile nimeona sasa ICC inaitwa International Criminal Court ya dunia mzima pale Hague imesema mauaji yalitendeka ndani ya nchi ya Tanzania. Mnajifanya kana kwamba sasa sio wa Tanzania, hiyo ni kujificha, hiyo ni Kiswahili. Eti sio wa Tanzania, ni wa Kenya walikuwa wanaandamana. Yale mauaji, Mama Samia Suluhu, sio eti utoke uongozi ukiwa hapo, we ngoja ndani. Hiyo ni klipu iko mbele, hiyo ni ngojea klipu ingine na kucha hiyo, sitaki nienda hapo. Mimi niko na issue ya mbona utapeli wa Tanzania uingie kiti kimabavu, hawakutaki. Angalia sasa maafa, watu wamekufa kwa jina la watu wamekufa Tanzania kwa jina la Mama Samia Suluhu. Watu wametekwa Tanzania kwa jina la Mama Samia Suluhu. Mbona hata jamii ya kimataifa ikutaki? Mbona jamii ya kimataifa ikutaki? Mbona hata Umoja wa Kimataifa hakutaki? Mbona hata Afrika Mashariki jumuiya yetu haikutaki? Why? Enda ujiweke mkutano mwenyewe, ujichunguze, ujiulize wenye wanakudanganya. Unaona juzi wakati maandamano kimewaka Kikwete alitoroka, ukapaki hapo ukakwama, ukajaribu kuenda katika nchi nyingi nyingi zikakukataa, zilikukataa. Why? Mbona wewe ukataswe? Maana hata ujirani mwema hauna, ujirani mwema tu, hata Kenya huwezi kuja. Uliza Diamond. Diamond alijaribu kukimbilia Kenya akaambiwa sio hapa. Yaani Diamond akakimbia Kenya eti oh, Kenya na kuchanga hapo nafanyanga show mnanipenda. Kwa hili la ujinga la utekaji na uwaji aliambiwa hapa, ndugu yangu haukai. Hata wewe ungekuja kwanza, nilisikia ungekuja hapa ungeona. By the way, anyway, kumbuka ni mawe, yaani mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Ukumbuka, kumbuka sana, lazima tuongee ili tukomboe wenzetu. Usione jirani yako ako na shida unyamaze. Usione jirani yako ako na shida unyamaze. Useme oh, hiyo shida ni ya jirani, oh, ugonjwa ni wa jirani, oh, wizi ni wa jirani. Iko siku huo jirani anakuhusu wewe, jirani yako anakuhusu wewe. Ndio maana lazima Mungu ameinua mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Kumbuka kulike, comment and subscribe. Thank you very much and God bless you.